Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Father George amesema tushangilie hata kama kuna mvua, ndo tutakuwa tumechangamka. Sherehe oye! Hebu tupungiane hivi mikono kwa ajili ya mgeni wetu maalum. Kome oye! Waheshimiwa viongozi wetu wa dini, mababa askofu, mapadri, masista, lakini pia nitambue uwepo wa mgeni wetu maalum, Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yetu, kaka yetu, Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, nikukaribishe sana katika wilaya yetu ya Sengerema. Niliyesimama hapa mbele naitwa Senye Ngaga, ni mkuu wa wilaya ya Sengerema kama ambavyo nimetambulishwa. Na mimi kipekee kabisa naomba nitumie wasaa huu kuwatambulisheni viongozi mbalimbali ambao wamekuja katika sherehe hii muhimu wakiambatana na mgeni wetu maalum kwa ajili ya kujumuika pamoja na kanisa kwa ajili ya kusherekea miaka 125 ya kanisa letu hili ambalo kwa kweli ni miaka mingi, ni kanisa kongwe naweza nikasema, kama ambavyo historia tumeisikia ambavyo ilikuwa imetolewa kwenye utangulizi wakati wa ibada. Pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tunao kamati ya usalama ya mkoa, naomba msimame wote. Lakini vile vile naomba nitambue uwepo wa kamati ya usalama wa wilaya, najua wametawanyika wengine lakini wapo. Naomba nitambue pia uwepo wa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Mark Makoe maarufu kama DM. Lakini vile vile naomba nitambue uwepo wa wakurugenzi wetu wa halmashauri. Tuna mkurugenzi wa halmashauri ya Buchosa ndugu Miayo, lakini vile vile tuna mkurugenzi wa halmashauri ya Sengerema Binuru Shekidele yuko kule nyuma naye amefika. Lakini vile vile naomba nitambue uwepo wa wakuu wa idara na taasisi mbalimbali ambao mmefika. Na wote na wananzengo wote kwa ujumla wake, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Baba Askofu na Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, naomba pia, sio mwisho kabisa lakini kwa umuhimu wake naomba nitambue, nilikuwa nimeoverlook, tunaye Mheshimiwa Kilangi, balozi wetu mstaafu kule Brazil, najua yuko somewhere. Karibu sana. Lakini pia nitambue uwepo wa DC mstaafu, DC wa Arusha mstaafu ambaye ni mwananzengo wa Kome. Yule pale tunaye ndugu Felician Mtengelwa, tuko naye. Mheshimiwa Baba Askofu, kama nilivyosema naomba nimalize kabisa. Nimesimama hapa pia kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza ambaye kama nilivyokutaarifu alikuwa alitamani sana aweze kuwepo yeye mwenyewe hapa, lakini ameshindwa kutokana na shughuli mbalimbali za kiserikali. Mkoa wetu kwa ujumla ni salama, tunaendelea vizuri, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini vile vile tunawashukuru na nyinyi viongozi wetu wa dini kwa zawadi mbalimbali. Tunajua mmekuwa mkiliombea sana taifa letu, mara nyingi nimekuwa nikisema hivyo, lakini natambua pia mmekuwa mkiombea mkoa wetu, na ndio maana tunaona pamoja na kazi kubwa ambayo inafanywa na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha usalama wa mkoa wetu, lakini tunajua pia kuna baraka za Mwenyezi Mungu, ndio maana tunaona usalama unaendelea katika mkoa wetu. Mkoa wa Mwanza ni moja ya mikoa mikubwa katika Tanzania yetu hii. Ni mkoa ambao population yake inakadiriwa kuwa watu milioni 3.6 kwa sensa iliyofanyika. Lakini vile vile Mheshimiwa Baba Askofu, mkoa wa Mwanza kwa ujumla kama mnavyoona tulivyokuwa tunakuja huku, mmeona tumepita kwenye visiwa, ndio hivyo hivyo, mmeanza kule Busisi, mmepita mmeona maji nje ya Mwanza kuja muweze kutembelea maeneo mbalimbali, muweze kujionea vivutio vilivyopo katika mkoa wetu wa Mwanza.
Wote ambao mmetoka kuja hapa.
Tuna maeneo mengi sana, na hata hapa Kome tulipo, serikali mnajua tuna msitu wetu ule wa Kome. Sasa hivi karibu tutazindua pale, ikiwa ni sehemu mojawapo ya utalii ambao tunategemea wageni watakuwa wanafika kwa ajili ya kwenda kutembelea.
Kwa hiyo tunashukuru sana Baba Askofu, wakati unasoma misa umesema leo ni jubilei ya miaka 125 na ukasema leo ni siku ya pongezi na kushukuru. Na sisi kama serikali kwa kweli tunawashukuruni sana viongozi wa dini, lakini pia tunamshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu shughuli mbalimbali ambazo zilipangwa kufanyika katika mkoa wetu wa Mwanza kupitia miradi mbalimbali ya maendeleo imeendelea kutekelezwa. Mkoa wa Mwanza kwa ujumla wake umepokea zaidi ya trilioni 5.6 kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo, na ndio maana mnaona hata leo mmepita pale darajani kwa utulivu kabisa Busisi, mmeona ni sehemu ya miradi ambayo Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani alisema kazi iendelee. Tumeona imeendelea kwa vitendo na lile daraja limezinduliwa. Lakini ukiacha hilo, kwa hapa Kome tu tuliopo, nafikiri mmeona mmeweza kufika vizuri kwa MV Mwanza, kwa sababu kule darajani sasa hivi tunavuka bila kutumia vivuko. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, wewe ni shuhuda, tunakushukuru sana. Maombi ya Wanakome ilikuwa pia na wenyewe wapate kivuko chao kipya, kinatengenezwa, ni kivuko kikubwa kitaweza kubeba abiria karibu 800, lakini vile vile kinatumia gharama karibu bilioni 8. Kipo katika hatua za mwisho kabisa za matengenezo. Kwa hiyo Kome na yenyewe itakwenda kufunguka. Lakini kwa naongea na Baba Askofu asubuhi akawa anasema shule ya kwanza ya hapa Kome ilitokana na kanisa. Tunawashukuru sana. Tulikuwa na shule moja, lakini tumeona sasa hivi tuna shule nyingi ambazo tuko nazo. Hiki kisiwa tu cha Kome kilikuwa kina shule, baada ile ya Kome sekondari tukawa na Lugata, lakini sasa hivi nyinyi wenyewe ni mashuhuda. Ndani ya miaka hii miwili tumeona tumejengewa sekondari nyingine mpya mbili, kata ya Bugolo pamoja na Buhama, ambazo zilikuwa hazina sekondari kabisa. Na habari njema, najua tulikuwa tuna high school kwa maana ya kidato cha sita katika halmashauri ya Buchosa, ilikuwa ni shule moja tu ya Nyehunge sekondari. Lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu kupitia bajeti zinazoendelea tutapata sekondari nyingine tatu ikiwemo na Kome sekondari. Najua wengi mtashangaa kulikuwa na changamoto, tulikuwa tujamiti baadhi ya vigezo, lakini Ijumaa natambua tumepokea barua ambayo sasa imeturuhusu, tunategemea wakati wowote tutakuwa na kidato cha 5 na 6 katika shule yetu ya Kome sekondari, na naamini hiyo pia itakwenda kufungua. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, mambo mengi yanafanyika katika wilaya yetu, katika mkoa wetu wa Mwanza. Nisema niagusie hayo machache ambayo yamefanyika kwa huku Kome. Natambua mambo ni mengi mno, nikisema niongee tunaweza tukamaliza, lakini niseme tu na sisi tunaungana na nyinyi kupongeza mambo yote mazuri ambayo yanaendelea kufanyika. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, niwahakikishieni kama mkoa wa Mwanza tumejipanga kuhakikisha amani na utulivu katika mkoa wetu takuwepo katika kipindi chote kuelekea uchaguzi mpaka pale tutakapomaliza uchaguzi mkuu. Asanteni sana na karibuni Mwanza ili muweze kutembelea katika vivutio mbalimbali, mkaribie pia na Sengerema na Kome yake pia muweze kuona mambo mazuri ambayo yanafanyika katika nchi yetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumsifu Yesu Kristu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mhashamu Baba Askofu Gervas Nyaisonga, Askofu Mkuu Jimbo Kuu la Mbeya, Mhashamu Baba Askofu Renatus Nkwande, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mwanza, Mhashamu Baba Askofu Flavian Matindi Kassala, pamoja na waheshimiwa Wahashamu Baba Askofu wote mlioko hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Sengerema ambaye ni mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Mwanza, viongozi waandamizi wa serikali na viongozi wa chama mliopo, waheshimiwa mapadri, makatekista, watawa wote na viongozi wengine wa dini mlioungana pamoja nasi, ndugu zangu waumini katika Kristo na ndugu zangu waandishi wa habari ambao wamekuwa hapa pamoja nasi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu, awali ya yote na mimi naomba nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Kwa neema na uzima na kutujalia kukutana hapa siku ya leo, siku ambayo ni muhimu sana kwa waumini wa Jimbo Katoliki Geita, hususan hapa kwenye kisiwa cha Kome. Pia ni muhimu kwetu sisi waumini wote wa Kanisa Katoliki Tanzania ambao tunaadhimisha miaka 125 tangu uinjilishaji ulipoanza katika Jimbo Katoliki hapa Geita. Tunasherehekea leo na tukisema kwa pamoja Zaburi ya 126 aya ya 3 isemayo kuwa Bwana ametutendea mambo makuu nasi sote tumemfurahia. Kwa msingi huo naomba nitoe shukurani zangu nyingi na furaha yangu kubwa kwenu kwa kutualika sisi serikali kujumuika pamoja nanyi. Sisi serikali tunasema kuwa mmetutendea mambo makubwa, mmetupa heshima kubwa, na sisi tumefurahi pamoja na ninyi mnaposherehekea miaka 125 ya uinjilishaji katika jimbo hili la Geita. Mhashamu Baba Askofu, niko hapa kumwakilisha Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye wakati unamwalika kuja kuungana pamoja nawe alimtuma Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini muda mchache tu wakati anafanya maandalizi ya kuja, Mheshimiwa makamu wa Rais akapata dharura nyingine, na hivyo akanituma mimi niweze kuja kuungana pamoja nanyi. Kutokana na hali hiyo, naomba unikubalie mpokee salamu nyingi za viongozi wetu hawa, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Mheshimiwa makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanawatakieni kila laheri wanakome, wana Jimbo Katoliki Geita, wakati mnasherehekea jubilei hii ya miaka 125. Sasa wakati tunakuja hapa, yamesema maneno mengi na homilia ambayo Baba Askofu Nyaisonga ameitoa inatosha kuwa ujumbe wa siku ya leo tunaposherehekea siku 100 miaka. Na wakati mwingine tukipewa heshima hatukumbuki kusema asante. Jimbo Katoliki Geita, kwa kuadhimisha leo mmesema asante kwa Mwenyezi Mungu, lakini vile vile mmekumbuka majukumu ambayo mmejipatia katika kukuza Injili kwenye visiwa hivi na jimbo zima la Geita. Tunawashukuru sana kwa heshima kubwa hii mliotupa ya kutualika kuja kuungana pamoja na ninyi kwenye tukio hili muhimu. Mimi nimeona watu wengi sana wanapopewa heshima mahali fulani, kwa kweli huona kama haki yao na hawaoni kama ni baraka tu walioipata, na matokeo yake hawakumbuki wajibu wa kulipa kutokana na heshima hiyo. Leo Mhashamu Baba Askofu Nyaisonga ametukumbusha kwenye homilia yake kuwa hakuna heshima inayokuja bila wajibu. Sisi wote tulioko hapa, uwe baba, ukipewa wajibu wa kuwa baba kwenye nyumba yako, ujue kuwa una wajibu wa kukiishi cheo cha baba kama baba kwenye nyumba ile. Ukiwa kiongozi mahali popote, uwe wa ngazi ya chini, ya kati au ya juu, uongozi wako huo au cheo ulichonacho, heshima yake ni wajibu wako utakaofanya kwa wale unaowahudumia. Umetenda jambo kubwa sana kama mahujaji kukumbushana kuwa tutapokuwa katika safari ya hapa duniani tukumbuke kuwa tunaacha nini. Leo wamishonari wametoka hapa miaka 125 iliyopita, lakini wametuachia kanisa zuri ambalo kwa kweli bila wao pengine lisingekuwepo. Maanake ni kwamba heshima waliopewa na Mungu ya kuleta injili hapa, walikumbuka na wao kutenda wajibu wao kumjengea Mungu nyumba. Ninyi wana Kome na ninyi wana Geita mmefanya jambo kubwa sana kulikarabati na kulijenga upya kanisa lile, kulifanya kuwa la kisasa. Nimelitembelea kanisa lile, Baba Askofu, kwa kweli nimeshangaa mambo ya ajabu yamefanyika huku Kome. Hongereni sana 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 na Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Rais wakati ananituma kuja hapa aliniambia niwaletee salamu zake nyingi, anawatakieni kila laheri mnapoendelea na shughuli zenu, lakini nataka niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kuviunga mkono taasisi zote za kidini ikiwemo Kanisa Katoliki na hasa jimbo hili la Geita. Na hata haya mlioyafanya hapa, ninyi ni mashahidi kuwa serikali imekuwa pamoja nanyi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameeleza mambo mengi yaliyokwisha kufanyika kwenye eneo hili. Nataka niwahakikishie kuwa yale mengine yote ambayo Mhashamu Baba Askofu ameeleza hapa tutakwenda kuyafanyia kazi, tena mengine tutaanza nayo leo, kwa sababu Mhashamu Baba Askofu ameweka utaratibu tuwapatie maji masista kwenye eneo lao. Ukweli ni kwamba wilaya ya Sengerema fedha zilizoletwa kwa ajili ya maji ni nyingi, bilioni 34. Na katika visiwa hivi kutaletwa pia mradi wa maji ambako usanifu unaendelea. Maana huwezi kuleta maji bila kufanya usanifu kwanza, Fedha ambayo inahitajika kwa ajili ya kufanyika usanifu tayari serikali imeitenga kwa ajili ya kazi hiyo. Imani yangu ni kwamba itakapokuwa inakamilika, basi watu wa Kome na maeneo mengine haya watapata maji ya uhakika kabisa. Lakini Baba Askofu mjanja ameona badala ya kusubiri hayo mambo yote tuanze leo, si ndio jamani? Wasukuma wanasema kapembe na masala, si ndio? Kwamba wakati serikali mnajipanga, si tuanze sasa hivi. Kwa hiyo na mimi nataka niitikie wito wake alionipa kazi ya kusimamia changizo hili. Jamani, kuna mtu mmoja huko miaka ya nyuma alikuwa anaenda tu kuvua samaki, ndo maisha yake. Njaa ilipofika akajikuta wale samaki hawezi kutosheleza kumlisha. Sijui alikuwa kwenye visiwa hivi. Jirani yake akamwambia hivi, otegeno olima enyanza tiguba musiri. Na sisi hapa leo Baba Askofu pamoja na kwamba anajua kuwa tunalo ziwa kubwa, fedha za serikali zitakuja, Baba Askofu amesema otegeno olima enyanza tiguba musiri. Kwa hiyo na sisi leo tutaendelea na kazi hiyo hiyo ambayo Baba Askofu ametuelekeza hapa, ili tuweze kupata fedha kwa ajili ya kuwapa maji masista wetu. Mhashamu Baba Askofu, tunapoelekea mwisho kabisa, naomba niwashukuru tena kwa heshima mlionipa kubwa mimi pamoja na wenzangu kutoka serikalini tuliokuja hapa. Niwahakikishie kuwa serikali tutaendelea kushirikiana nanyi pamoja na madhehebu mengine yote kulihudumia jamii ya Watanzania kwa ujumla. Niwaombe tena leo tunapofunga jubilei hii kwa umoja wetu tuwe na shauku ya kuendelea kuitangaza Injili kuelekea miaka 125 mingine ijayo, tukimshuhudia Kristo katika maisha yetu ya kila siku na tukiwa raia wema katika nchi yetu. Miaka 125 imetufundisha kwamba imani imepandishwa, imepandwa, haitakufa. Hivyo sisi tupande imani kwa ajili ya wenzetu wajao kwa muda wa miaka 25. Baada ya kusema hayo mengi, na nisimkwaze MC wa leo, maana mkuu wa wilaya alivyosema hapa, akasema hawa wanapenda kusema maneno mengi. Mimi naomba nisiseme mengi, na kwa kweli yameshakuwa mengi tayari. Niseme kuwa sasa niko tayari kwa ajili ya kusimamia changizo hili kwa utaratibu ambao utakuwa umeandaliwa. Nadhani baba, sijui utakuwa umeuanza au mimi ndo naanza hapa.
Natumaini wewe ukisimama hapo umeshaanza.
Haya, tumsifu Yesu Kristu. Kazi imeanza, si ndio jamani? Sasa mimi utaratibu wangu tuanze na wenyeji, si ndio jamani? Ili jambo bwana ili lifanikiwe, lazima wenyeji tuwaone mnafanya nini, alafu sisi wageni tutamalizia mwishoni. Sasa nimrudishie paroko ambaye anawajua wenyeji kwa muda usiozidi dakika 20, tuone wenyeji wanafanya nini, halafu na mimi baadaye nitakuja na wageni tuliokuja ili tukamilishe hili zoezi. Ningependa kwa kweli baada ya muda fulani tukute masista wetu kwenye makazi yao pale kuna maji ya kutosha. Baba paroko, karibu sana. Na mimi sitoki hapa maana nimeshapewa hii kazi.
Asante sana. Basi ningeomba tuanze na kundi la.
Mimi natoa ahadi ya shilingi milioni 3.
Asante sana. Tunaye baba hapa karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Cornel Simba, natoka Bikira Maria wa Fatima Geita. Naahidi na mimi pia shilingi milioni 1.
Wakati tukiendelea na huyu mama, naomba wale ndugu zake na baba Askofu Kasala na nyie hebu sogeni hapa tafadhali. Na wengine ambaye sijakutaja tafadhali naomba uje hapa, nikikutaja nitakudai zaidi.
Kristo. Kwa majina naitwa Maria Kisatu, natokea parokia Bikira Maria Fatima, kigango cha Mtakatifu Paulo wa Msalaba, nami naahidi 500,000.
Asante sana. Nashukuru sana wanaojitokeza kuja. Kwa kweli wanaomba ruhusa yako naibu waziri kwamba wakakae.
Karibuni, karibuni.
Asante. Asante sana.
Tunawashukuru sana kwa ukarimu.
Hii shughuli ya leo nzuri, kuna watu sijawaona karibu miaka 10.
Haya, karibu baba. Salimiane kwanza. Basi hawa ni ndugu zake na Baba Askofu Kasala. Nadhani hata afya zao zinaonekana tu. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristu. Mheshimiwa Baba Askofu, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mimi na ndugu zangu tutawachangia 1,500,000.
Asanteni sana. Kuna Mama Kele hapa. Huyu ni mfanyabiashara wa mbao kutoka Buhindi, yeye anaishi Sengerema. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Lucia Robert Mayunga, jina maarufu Mama Mchele, nachangia 500,000 na ahidi.
Asante sana.
Jamani, tumsifu Yesu Kristu. Haya, wale mliotoka serikalini, mliokuja na mimi, njoni basi chap chap, tunamalizia. Ndo hasara ya kuandamana na mgeni maalum. Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa na timu yote iliyoko hapo. Mwenyekiti wa CCM njoo. Hii kazi haitakiwi kuchukua dakika 10, tunatakiwa tumalize haraka. Kuna wenzetu hapo wamenyeshewa mvua. Wakati huo tuwe tunafanyiwa hesabu kujua tumepata kiasi gani tulizokusanya hapa.
Mheshimiwa mgeni maalum, sisi kama serikali kwa maana ya halmashauri zetu zote mbili, Sengerema na Buchosa, kwa maelekezo tuliopewa tutatoa milioni 5. Lakini pia tuna TANESCO mkoa watatoa milioni 1 na RUWASA watatoa 500,000.
Asante.
Asante.
Asante sana. Hizo pesa mnaleta lini?
Tutamalizana na Fadhaiduka mwezi, nisaidieni wakurugenzi. Mwezi wa 9 zitakuwa zimetoka.
Mwezi wa 9 mwishoni mwanzoni.
Huwa katikati.
Haya, jitahidini, si ndio?
Mwezi wa sawa.
Tunahitaji maji haraka. Haya, asante sana.
Amina, asante. Haya.
Haya, na wito tu kwa wale mlioahidi jamani. Tusimpe tena kazi baba askofu ya kwanza kupiga simu. Ikifikaga hiyo saa wengine hawapokei simu. Si ndio eh? Basi nawashukuru sana, asanteni sana.
Nikuhakikishie tutatoa, Baba Askofu anajua hata nyingine tuliahidi Geita tulizitoa. Asante.
Asanteni sana. Basi asanteni. Balozi Kilangi,
Naona anachomoka hapa.
mimi nimeogopa huyu mwalimu wangu. Sasa unajua ukiwa mwanafunzi unakuwa na adabu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tachangia milioni 1. Taitoa kesho.
Asante sana.
Asante sana. Naomba hesabu.
Mwashamu Baba Askofu, naomba tu ni mimi binafsi hii hapa shilingi milioni 10,
Tumshangilie mgeni wetu maalum.
kwa sababu jambo hili halikujulikana mapema, na Baba Askofu Kasala aliniambia wakati anaanza kusoma hotuba yake, nikaona uelekeo unaenda wapi, na mimi nikajiuliza sasa nafanyaje katika mazingira kama haya.
Ikabidi nimwandikie message Mheshimiwa Rais, nimwambie Mheshimiwa Rais, huku uliko nituma kumeibuka na jambo. Kwa hiyo kuna mambo ya kuwapatia maji kwenye makazi ya masista. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atawekeni yeye mwenyewe shilingi milioni 50. Mhashamu Baba Askofu, nakushukuru sana. Asante kwa kunipa heshima hii, jubilei hii ya miaka 125, na mimi nimeingia kwenye historia kuwa niliendesha changizo hili. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.